Habari gani mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba Lipapas na hizi ni ripoti za mahakamani, na hapa tukiwa katika mahakama ya Afrika. Hii ni mahakama ya kimataifa ya Afrika ya watu na haki za binadamu iliyopo hapa katika mkoa wa Arusha ama katika jiji la Arusha. Mahakama hii katika utekelezaji wa kazi zake ni mahakama ambayo inasikiliza mashauri yote ambayo yameshasikilizwa katika nchi wanachama katika levo zote za mahakama, kwa maana ya mahakama ya mwanzo, mahakama ya hakimu mkazi, mahakama kuu na mahakama ya rufani. Mtu anapokuwa hajaridhika ama taasisi yoyote, basi anaweza kuja kuleta maombi katika mahakama hii kupinga maamuzi ambayo yameamliwa na mahakama za ndani katika nchi zao katika nchi za Afrika. Kwa siku ya leo mahakama hii imetoa hukumu ya kesi 10 ambazo zimeletwa mahakamani hapa, huku nchi ya Tanzania ikiwa imeshtakiwa katika kesi 5 na hukumu zimetoka. Sasa tukianza na kesi za Tanzania kabla tujaja kwenye kesi ambazo zilikuwa zinaihusisha nchi ya Benini, nchi ya Ivory Coast, nchi ya Burkina Faso na nchi ya Malawi pamoja na Tunisia. Tanzania ina mashauri matano ambayo yaliletwa hapa ikiwa inalalamikiwa kama nchi, na shauri la kwanza lililetwa hapa na Lameki Bazili ambaye yeye alikamatwa mnamo mwaka 2015 kutokana na mauaji ya albino, yeye pamoja na babake mkwe. Na Lameki yeye Bazili analalamikia katika mahakama hii kwamba alipokamatwa na kufunguliwa kesi ikihusiana na mauaji ya mtu mwenye ualbino, Mahakama Kuu ya Tanzania ilimkuta na hatia na kumfunga kifungo ambacho adhabu yake ilitakiwa anyongwe mpaka kufa. Hivyo akakata rufaa katika mahakama ya rufani na mahakama ya rufani ikatupilia mbali ombi lake na hukumu ikabakia kuwa hivyo hivyo hadi hivi sasa bado haijatekelezwa. Lakini mwaka 2018 akaleta shauri hili katika mahakama hii na kupinga adhabu hiyo. Alivyoleta maombi yake katika mahakama hii ya Afrika ya watu na haki za binadamu, ameeleza kwamba anachokihitaji cha kwanza ni mahakama hii ielekeze serikali ya Tanzania kumfutia kesi, na akidai kwamba utaratibu wa usikilizaji wa shauri lake haukumtendea haki kwa sababu hakupewa nafasi ya kusikilizwa katika mahakama ya rufani. Kutokana na hukumu iliyosomwa na jaji mmoja kati ya majaji 11 wanaosikiliza mashauri haya katika mahakama hii ya Afrika, alieleza kwamba nchi ya Tanzania ilifanikiwa kuja kujitetea na kueleza kwamba ilimpa haki ya kujitetea katika ngazi zote na ilifuata sheria na haki za binadamu katika usikilizaji wa shauri lake. Lakini nchi ya Tanzania katika shauri hili imekutwa na hatia au imekutwa na kosa la kutoa hukumu ya kifo kwa sababu ni hukumu ambayo ilishapingwa katika mahakama za kimataifa na haki za binadamu na watu. Inaelezwa kwamba ni hukumu ambayo inakosesha haki ya mtu kuishi. Hivyo mahakama hii imeamuru serikali ya Tanzania mambo yafuatayo. Kwanza, ndani ya kipindi cha miezi 6 kuondoa au kufuta sheria inayotoa hukumu ya kifo kwa maana ya kunyongwa. Lakini pia nchi ya Tanzania ndani ya mwaka mmoja inapaswa kurudia kusikiliza shauri la ndugu Lameki Bazili ili ipatikane hukumu ambayo itakuwa tofauti na hukumu hii ya kifo, huku pia ikitaka serikali ya Tanzania kwa muda wa miezi 6 kuchapisha katika tovuti zake hukumu hii, na ndani ya miezi 6 pia irudi katika mahakama hii na kueleza kwa namna gani itatekeleza hukumu hii. Lakini pia shauri linalotaka kufanana na hilo linamhusu Gerald Koroso ambaye yeye pia alikamatwa na wenzake mnamo mwaka 2015 na hukumu yao ikatoka kutokana na mauaji ya albino, na huyu Gerald yeye alikutwa na viungo vya mtu mwenye ualbino ambaye alikwisha kupotea, na katika mahakama kuu ya Tanzania ushahidi ulithibitisha kwamba ametenda kosa hilo, hivyo akahukumiwa kujongwa mpaka kufa pamoja na wenzake. Sasa yeye amekata rufaa katika mahakama hii ya Afrika ya haki za binadamu na watu, huku akilalamikia mambo kadhaa, akidai kwamba cha kwanza, wakati wa usikilizwaji wa shauri hili kuna haki zake za kibinadamu zilikiukwa, ikiwemo kupewa nafasi kujitetea na kujieleza, hasa katika mahakama ya rufani ambapo alikata rufaa. Lakini pia alilalamikia serikali ya Tanzania kwamba imempa adhabu ya kunyongwa ambayo imemwathiri kisaikolojia, hivyo aliomba apatiwe fidia. Maamuzi ya mahakama hii baada ya kusikiliza utetezi wa Tanzania ambao ulithibitisha kwamba walimpa haki zote za kisheria na za kibinadamu katika kujitetea na hukumu aliyokutwa nayo ilikuwa ni haki yake, huku akieleza kwamba mahakama hii haina haki ya kutengua maamuzi ambayo yeye aliomba pia kuachiwa. Mahakama ilieleza kwamba ina haki ya kusikiliza shauri hili na Tanzania imeweza kuthibitisha kwamba ilimtendea haki ndugu Gerald Koroso wakati anajitetea, lakini mahakama hii imeeleza au imeelekeza serikali ya Tanzania kwamba hukumu ya kifo ni hukumu ambayo inaenda kinyume na haki za binadamu, hivyo kuitaka Tanzania katika miezi 6 kufuta au kuondoa sheria hiyo ya mtu anapokutwa na hukumu ya mauaji anapaswa kunyongwa kwa sababu inaenda kinyume na haki za watu kuishi. Lakini pia ndani ya miezi 6 katika tovuti zake kuchapisha hii hukumu, lakini ndani ya kipindi cha mwaka mmoja kuanzisha kesi upya ambayo itatoa hukumu ambayo itakuwa haina hukumu ya kunyongwa. Vile vile Tanzania imetakiwa kumlipa kiasi cha fedha shilingi 300,000 kama fidia Gerard Korosso kutokana na kile alichoeleza kwamba kuathirika kutokana na kuhukumiwa kunyongwa kwa kipindi chote. Kesi ya tatu ambayo serikali ya Tanzania imeshtakiwa inamhusu kijana Nestori Kinyamu ambaye yeye amefungwa au yupo katika gereza kuu la Uyui Tabora, ambapo yeye anashtakiwa kutokana na mwaka 1999 kukutwa na ng'ombe za mzee Masigala Mbingu ambaye yeye bwana Mbingu aliuawa yeye pamoja na mke wake pamoja na mjomba wake, kisha ng'ombe zikachukuliwa na hizo ng'ombe zikakuta kwa kijana Nestori Kinyamu. Kwa hiyo Nestori amekuja katika mahakama hii akidai kwamba hukumu ya kunyongwa ambayo ilitolewa huko Shinyanga haikumtendea haki yeye kwa sababu kwanza anadai kwamba uendeshwaji wa shauri hilo yeye anahisi kuna haki zake za kibinadamu zimekosekana, lakini pia hiyo hukumu ya kunyongwa ameikatia rufaa na kuomba mahakama hii imwachie huru kwa sababu alikosa nafasi ya kujitetea kwenye mahakama ya rufani baada ya shauri lake kutupiliwa mbali. Katika mahakama hii hukumu ambayo imetolewa hapa katika mahakama hii ya Afrika ya haki za binadamu na watu imeeleza kwamba serikali ya Tanzania imemtendea haki na haijakiuka taratibu yoyote katika usikilizaji wa shauri la ndugu kijana Nestori, lakini hukumu ya kifo pia inaenda kinyume na haki za binadamu, hivyo kuitaka serikali ya Tanzania kufanyia kazi ndani ya miezi 6 kufuta hukumu ya kifo, lakini pia kueleza namna ambavyo itatekeleza maamuzi haya ya hukumu hii, lakini ndani ya mwaka mmoja kuanzisha shauri hili upya na kutoa hukumu ambayo itakuwa haihusiani na kijana Nestori kunyongwa. Shauri la nne linamhusu Rashidi Hassan Nyerere, yeye pia alimuua Hassani Nyerere, ambapo huyu Hassani yeye yuko katika gereza la Rwanda Mbeya, naye akilalamikia kwamba hakupata nafasi katika mahakama ya rufani kusikilizwa na haki zake pia zilinyimwa, na pia amepata kuathirika kutokana na kuhukumiwa kunyongwa, lakini haijatekelezwa hiyo hukumu. Kwa katika fidia ambayo ameiomba, mahakama hii imeridhia kwamba apatiwe fidia shilingi 300,000, lakini taratibu za usikilizaji wa kesi na kisheria nchi ya Tanzania kupitia mahakama zake imekutwa haina dosari zozote, lakini kutokana na hukumu ya kunyongwa ambayo inaenda kinyume na haki na sheria za haki za binadamu za kimataifa, hivyo serikali ya Tanzania imeelekezwa ndani ya miezi 6 pia kuiondoa sheria hiyo, lakini kuchapisha katika tovuti zake zote juu ya hukumu hii na kueleza kwamba ndani ya miezi 6 watakuja hapa na kueleza wanaitekelezaje hukumu hiyo, lakini pia ndani ya mwaka mmoja pia wafungue shauri hili ili kuja kutoa hukumu ambayo itakuwa haihusishi adhabu ya kunyongwa. Na shauri la mwisho linamhusu alikuwa askofu wa kanisa la Field Evangelism Church Edson Mombeki, ambaye yeye alishtaki nchi ya Tanzania kwa mambo kadhaa. Ya kwanza akidai kwamba ukamatwaji wake ulitweza utu wake, huku akipewa kesi aliyotuhumiwa nayo ambayo ilikuwa ya kumbaka binti wa miaka 16. Katika mahakama hii anaeleza kwamba kutokana na hadhi yake na namna alivyokamatwa ilimwathiri kiuchumi, ilimwathiri kisaikolojia na kutendewa haki kama mtu aliyekuwa na heshima kwenye jamii. Hivyo serikali ya Tanzania anaiomba imlipe fidia, ikiwemo kwamba alinyimwa haki hata ya kusikilizwa kwenye mahakama ya rufani baada ya kukata rufaa, maombi yake hayakukubaliwa. Kupitia majaji 11 wanaoketi katika mahakama hii ya Afrika ya haki za binadamu na watu, walipitia shauri hili na kuikuta nchi ya Tanzania haina hatia yoyote kutokana na ushahidi ambao walileta hapa na kujitetea na kueleza kwamba walimpa nafasi ya kujitetea na fidia ambayo alikuwa akiitaka Edson Mombeki ambayo inakaribia milioni 873 za Kitanzania, ikihusisha milioni 500 kama fidia ya uendeshaji wa kesi, lakini ikihusisha shilingi milioni 100 kama fidia ya kukaa kwake gerezani, lakini pia alihitaji milioni 165 kama fidia ya biashara zake na shughuli zake kusimama, huku akihitaji kiasi cha fedha milioni 80 kama fidia ya shughuli zake za kanisa kusimama, na akihitaji milioni 8 na milioni 20 kwa ajili ya ada ya watoto wake.
Vyote hivi mahakama imetupilia mbali na maombi yake yote yameonekana kwamba hayana mashiko ya kuweza kupata majibu kama vile ambavyo yeye alikuwa anahitaji. Kwa hiyo shauri hili limetupiliwa mbali kabisa, na huku nchi ya Tanzania ikionekana haina hatia yoyote juu ya kuendelea kufungwa kwa askofu huyu ambaye yeye amehukumiwa miaka 30 na sasa anahudumia hiyo miaka 30 ambayo aliweza kuitumikia kuanzia mwaka 2014 katika gereza kuu la Bukoba. Kesi nyingine tano za mwisho zinahusisha nchi ya Benini, huku Glory akiwa anashtaki nchi hiyo kutokana na sheria ambayo anadai kwamba inamnyima mwanamke haki ya kumiliki au ya kuwa na haki ya kumsimamia mtoto, kwa sababu sheria hiyo nchi hiyo imepitisha sheria kwamba mtoto anapozaliwa ukoo utakuwa ni wa baba na jina linahusisha baba na sio mama. Mahakama hii pia imeeleza kwamba imeielekeza nchi ya Benini kufanya marekebisho ya sheria hiyo kwa sababu mtoto ni haki ya wazazi wote na jamii kwa ujumla. Lakini pia kuna kesi inamhusu Musa Dumbia, yeye wa Ivory Coast. Yeye alikamatwa na wenzake kutokana na makosa ya uhalifu, akawa amefunguliwa mashtaka na yupo magereza akitumikia kifungo chake hicho, huku akidai kwamba namna alivyokamatwa na namna ambavyo shauri hili liliendeshwa lilimnyima yeye kama yeye haki zake za kibinadamu. Lakini mahakama hii imejiridhisha pasina shaka kwamba hakukuwa na ushahidi uliothibitisha hayo. Huku kuna shauri jingine la tatu dhidi ya nchi ya Burkina Faso lililetwa na Alena Ndiko. Yeye alilalamikia sheria za uchaguzi ambazo zilibadilishwa huku wananchi hawakupata nafasi ya kuweza kuzipitia au kuhusishwa katika mabadiliko hayo, na mahakama hii imeelekeza nchi hiyo ya Burkina Faso kutoa nafasi zaidi kwa wananchi kwenye masuala ya uchaguzi. Na shauri la nne linamhusisha Mzozi Chunya, yeye Chatunya Mzozi huyu alikamatwa kutokea nchini South Africa na kurudishwa Malawi, na baada ya hapo akafunguliwa mashtaka. Alishindwa kuthibitisha pia katika mahakama hii kwa namna gani nchi ya Malawi ilimnyima haki zake. Na shauri la tano linamhusisha Geti Samia, yeye ni raia wa Tunisia, dhidi ya nchi ya Tunisia kufanya mabadiliko ya kikatiba ambayo hayakuwahusisha wananchi. Na kupitia mahakama hii imeelekeza nchi ya Tunisia katika ufuataji wa taratibu za maamuzi yake kuwahusisha wananchi na kueleza ndani ya miezi 6 wametekelezaje kile ambacho kimeamriwa na mahakama hii. Hukumu zote hizi zimetolewa leo siku ya tarehe 13 Novemba mwaka 2024 katika mahakama hii ya Afrika ya haki za binadamu na watu, na maamuzi haya yameamriwa na majaji 11 wa mahakama hii. Na taarifa zaidi ya hichi ambacho tumekiripoti juu ya hukumu hizi unaweza ukaipata kupitia tovuti ya Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu, ukapata kwa urefu juu ya kile ambacho tumekiripoti hapa. Kutokea katika mahakama hii, mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Mwonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba moja, kuna maduka ya biashara. Namba mbili, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba tatu ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.